Bana, kama kauli inavyosema kwamba kazi endelee, basi kazi inaendelea kweli. Nachoahidi wa Tanzania kwamba kupiga siku hizi nimeacha, siku hizi nabonda. Kwa hiyo huyu kesho mimi naenda kumbonda, simpigi. Hilo.
Et il pourra peut-être traduire plus tard. Donc du coup, je ne suis pas venu ici pour faire les shows. Je pense que je suis venu pour faire le boulot. I'm come here to do business. I'm coming, don't come to the show because as you know, I'm from Goma. And my country, there is a lot of problem. I don't have those time to joke, to do many things. I'm coming, I respect Chino, I respect Ibrahim Class. I see him many, many times on their fight. Those are the good boxers. I think it's gonna be a good fight tomorrow. And we invite all of you to come to see what's gonna happen tomorrow.
Tu vas bosser.
Donc, oui, bien sûr, je suis venu ici pour boxer.
Demain tu vas. Ndio, kesho atapigana ndio.
I'm come here to fight. I will fight tomorrow. I'll fight tomorrow.
Ndio.
That's why I bring me here. That's why I'm here in Tanzania.
Na ndio maana amekuja hapa, hicho ndio kimemleta hapa saizi.
Okay, Chino, na chochote cha kumwambia opponent ambao anacheza naye kesho?
Anamkaribisha sana kwenye ardhi ya Tanzania, ardhi ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Il te dit approcher.
Pia anapenda kumwambia kwamba huku kwetu sisi ni amani sana, ila ndani ya ulingo hakuna amani, ni vita tu. Yaani kama ilivyokuwa Kongo kule.
Il dit dans les rings ici au Tanzanie c'est trop calme.
Kwa ndani ya nje ya ringi amani sana, tunapendana sana, tunaishi vizuri, ila ndani ya ulingo hakuna amani, kule ni vita tu, kwa jipange.
Il dit au Tanzanie c'est trop calme. Mais dans le ring, il n'y a pas de calme là-bas, c'est toujours du fighting.
Oui, il n'y a jamais la paix dans les rings, je sais. Donc, soit il est dangereux, soit il y a danger. Donc, ça sera un bon combat tomorrow.
Anasema kujawahi kuwa amani ndani ya ringi. Kwa hiyo jiandae pia vizuri.
Namkaribisha sana jamani, Bulldog, mbwa mkali, mnyororo mbovu. Tukutane kesho.
Karibu sana ndugu.
Asante, tutaona yote kesho.
Okay, tena anatokea Goma. Hatari. Makofi mengi sana kwao.
Sisi ndio wenye mafia wenyewe, na nadhani nikionekana naonekana taswira ya knockout, na sisi ndio wenye knockout pia wenyewe pia. Kwa hiyo tumeamua kurudi kazini kuja kuonesha knockout inapigwa vipi. Kwa hiyo nachokiona hapa, naona moto wa petroli umetestiwa Muhindi, sijui Muhindi wapi, lakini acha kesho tuone kama ataweza kuvumilia fujo zangu, basi anaweza katoboa. Kama ataweza kuvumilia, basi ataachia mwenyewe. Kwa atachagua mwenyewe aachie wapi.
Yes, my friend is saying welcome first to Tanzania. You've come to the house of knockouts. This is where knockouts happen. And he's saying he knows you're from India, but he doesn't know where from India you are from. Whether it's Gujarati or it's Punjab or it's from Bollywood, you are a star of a film or a movie. Tomorrow he's going to find out, but you are not a boxer. He's going to beat you up like a baby.
Jai Shri Ram Tanzania. And brother, I am from Haryana in India, from Northeast.
North.
And I don't have saying too much, so let's see tomorrow.
Bwana, nina takriban miaka 2 mfululizo na fight zote nimeshinda kwa knockout, hamna bondia aliweza kumaliza. Kwa hiyo ninavyojipanga, najipanga kivyovyote. Kwa hiyo nadhani moto umetestiwa na petroli. Kwa hiyo kesho Muhindi utamwakia.
He's saying since he started fighting, he's never won in any other way than a knockout. He's used to knocking out people. And the way he fights, it's like petrol mixed with fire. So it's going to be boom, a lot of fire on your face. That's what he's saying.
Okay, let's see tomorrow. That's it.
I don't have much to say, rather than to say Richard is going to knock you out tomorrow.
Sasa hiyo mpaka tuelezane jamani, si makofi tu hapo hapa, kesho kuna knockout.
He's going to knock you out no matter what.
Hii. No matter what, knockout.
Same to you.
Ambia mtoto mfupi, ambia don't do that to me my friend. It took me, ilichukua siku 7 kutengeneza nywele hivi, alafu unazishikashika. Ambia utaona kesho na kutoa urefu wewe. Hapo hapo. Asante na Tony.